Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana usajili ndani ya kikosi cha Simba, na hapa ninakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba, lakini pia wanaokaribia kusajiliwa, bila kusahau wachezaji wote ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Lakini pia nitakwenda kukujuza ishu ya kocha mpya ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchikha katika kikosi cha Simba, bila kusahau wachezaji wote ambao wameshapewa mkono wa kwaheri, yani thank you, lakini pia wanaokwenda kupewa mkono wa kwaheri kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Na nikukumbushe tu, Simba wanahitaji msimu wa 2024 25 kuchukua kila kombe ambalo watashiriki, kuchukua kila ubingwa ambao utajikatiza mbele yao, na hilo linakwenda kuanza katika ishu ya usajili, lakini pia katika ishu ya kocha mpya, bila kusahau nafasi mbalimbali za viongozi ndani ya kikosi cha Simba unaambiwa zinakwenda kubadilika. Kama CEO unaambiwa mbioni Barbara Gonzalez naye kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya mchezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na muda huu tunakwenda kuanza na ishu ya kocha mpya ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba, na huyu ni Steve Komphela. Yeye ni raia wa Afrika Kusini, mzaliwa wa Juli 1, 1967, akiwa na umri wa miaka 56 mpaka sasa, lakini pia akipenda kutumia mfumo wa 442 na namba 6 wawili, yani double pivot. Lakini pia amefundisha vilabu mbalimbali pale nchini South Africa, bila kusahau timu ya taifa ya South Africa. Na 12 msimu alikuwa assistant manager katika kikosi cha timu ya taifa ya South Africa. Baadaye akahamia katika klabu ya Maritzburg United, akaifundisha Kaizer Chiefs, Fountain Celtic, Golden Arrow. Lakini 2020 mpaka 22 akawa meneja chini ya Rulani Mokwena na akaiongoza timu ya Mamelodi Sundowns katika michezo 33. Baadaye 22 mpaka 23 akaiongoza Mamelodi Sundowns kama assistant manager. Baadaye akatimkia Moroka Swallows, kisha Golden Arrows ambako yuko mpaka sasa, na atatoka huko na kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Huyo ndiye kocha ambaye anatajwa kuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchikha. Lakini wachezaji wote ambao wanakwenda kuachwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025, tunaona tayari John Raphael Bocco kapteni kashapewa mkono wa kwaheri, bila kusahau Saido Ntibazonkiza, Shaban Id Chilunda, Jose Luis Miquissone pamoja na Kennedy Wilson Juma na wachezaji wengine ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Hapa tunamzungumzia Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Michael Koblan, nao pia wanakwenda kupewa mkono na thank you ndani ya kikosi cha Simba, bila kumsahau Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté katika eneo la katikati, nao pia muda wao kuitumikia klabu ya Simba umekwisha, wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri, bila kusahau Henock Inonga Baka pamoja na Aishi Salum Manula, huku stori ya Aishi Salum Manula akirejea ndani ya kikosi cha Azam FC, Henock Inonga Baka yeye akiwa na safari ya kuelekea Ufaransa katika klabu ya Meltis au Farabati ya pale nchini Morocco, bila kumsahau Clatous Chota Chama, naye unaambiwa saga lake limekuwa kama la Jose Luis Miquissone, kwa sababu kuondoka kwa Miquissone ndani ya kikosi cha Simba, viongozi pamoja na mashabiki kuliwagawa. Wapo ambao waliamini Jose Luis Miquissone ana nafasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, lakini wengine wakaamini Jose Luis Miquissone muda wake wa kuitumikia klabu ya Simba umekwisha. Vivyo hivyo kwa Clatous Chota Chama, wanaambiwa wapenzi na mashabiki wa kikosi cha Simba pamoja na viongozi hasa wanaohusika na usajili, wengine wapo wanaompa nafasi Chama kuendelea kuitumikia Simba misimu mingine miwili zaidi, lakini wengine wanasema uwezo wake umeshuka, tunahitaji wachezaji wengine wazuri zaidi ya Clatous Chota Chama. Huku muda huo yote yakiendelea ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa wawakilishi pamoja na mawakala wa Clatous Chota Chama wamekutana na kikosi cha Yanga na kukubaliana masuala ya signing fee, bonus, mshahara, makazi pamoja na usafiri, na kinachosubiriwa ni mkataba wa Chama kumalizika na kikosi cha Simba Ndipo amwage wino katika kikosi cha Yanga endapo hawatafikia makubaliano mpaka Juni 30 na kikosi cha Simba. Hao ndio wachezaji wote ambao wanapewa nafasi kubwa ya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini twende moja kwa moja katika usajili ambao klabu ya Simba imeshaukamilisha, inaelekea kukamilisha, lakini pia wachezaji ambao wanahusika kujiunga na kikosi cha Simba. Mchezaji wa kwanza huyu ni Mzambia anaitwa Joshua Mutale, unaambiwa deal done kujiunga na kikosi cha Simba, huku Joshua Mutale yeye akiwa ni mzaliwa wa Januari 24 mwaka 2002, raia wa Zambia, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, akicheza winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia kama second striker. Lakini pia huyu kijana yeye anakipiga katika klabu ya Power Dynamos ya pale pale nchini Zambia. Lakini pia yupo mchezaji mwingine ambaye anatoka pia Power Dynamos, huyu ni Kelvin Kapumbu ambaye yeye ni kiungo mkabaji mzaliwa Aprili 6, 1996, ana umri wa miaka 26. Unaambiwa ana thamani ya euro 75,000 sokoni kwa sasa, akipita vilabu mbalimbali pale nchini Zambia kama Zanaco Football Club, Lumwana pamoja na Zesco United ambako yuko mpaka sasa. Naye pia anahusishwa kuja kuchukua dimba la katikati pale. Bila kumsahau Mwape, huyu sio David, huyu ni Tandi Mwape ambaye yeye ni beki wa kati mzaliwa wa Juli 20, 1996, ana umri wa miaka 27. Yeye pia ni raia wa Zambia akikipiga katika klabu ya Zesco United, lakini pia amepiga katika klabu ya Kabwe Warriors, TP Mazembe, Zesco United. Tunaona klabu ya Simba kwa sasa imewalenga nyota wengi sana kutoka katika nchi ya Zambia, wakiamini huko wanakwenda kupata kitu kama ambavyo watani wao Yanga waliamini sana kuhusu klabu kuhusu nchi ya DRC Congo na Congo wakawapa mafanikio makubwa. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Nathan Fasika Idumba ambaye yeye unaambiwa Simba wamefungua mazungumzo na mlinzi wa kati wa kimataifa wa DRC Congo Nathan Fasika Idumba mwenye umri wa miaka 25, na beki huyu kwa sasa anaitumikia klabu ya Valerenga ya nchini Norway kwa mkopo akitokea Cape Town City ya nchini South Africa. Na Simba wanamtaka Fasika kwa mkopo kwani gharama zake za manunuzi ziko juu sana, ila kwa asilimia kubwa dili hili linaweza kukamilika, huku Idumba bwana yeye ana thamani ya euro 300,000, yani zaidi ya milioni 800 za Kitanzania, akiwa ni mzaliwa wa Februari 28, 1999, ana umri wa miaka 25, beki wa kati, raia wa DRC Congo, akipita vilabu mbalimbali kule Congo, South Africa na Norway. Kwa mfano nchini Congo amepita klabu ya Saint Eloi, lakini pia kapita klabu ya Cape Town City ambayo yuko mpaka sasa na amepelekwa kwa mkopo katika nchi ya Norway Valerenga, ambako alijiunga na klabu hiyo Machi 20, 2024. Lakini pia yupo Onyango, sio Josh Onyango huyu, ni Brian Onyango ambaye yeye anakipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns, mzaliwa Juli 24, 1994, akiwa na umri wa miaka 29, raia wa Kenya, beki wa kati, akiwa naye na thamani ya euro 400,000, ambaye yeye kutokana na ufinyu wa namba katika kikosi cha Mamelodi Sundowns anaambiwa amekubali kuondoka ndani ya kikosi hicho, Simba wakionyesha nia ya kumhitaji, huku akipita vilabu mbalimbali nchini Kenya pamoja na South Africa. South Africa amepita klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo yupo mpaka sasa, lakini pia amepita klabu ya Maritzburg United pamoja na Santos Football Club. Bila kusahau nchini Kenya kapita klabu ya Tusker Football Club, Posta Rangers Football Club. Lakini pia katika eneo la katikati kiungo ambalo Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté wanaondoka, unaambiwa majina ambayo yanatajwa ni Pedro Miguel ambaye yeye ni raia wa Angola akikipiga katika klabu ya Petro Atletico de Luanda, mzaliwa wa Disemba 2, 1996 akiwa na umri wa miaka 27, akicheza katika eneo la katikati, yani kiungo wa kati, lakini pia kiungo wa mshambuliaji pamoja na kiungo mkabaji, akipita vilabu mbalimbali pale nchini Angola kama Porcelana Football Club, Progresso pamoja na Petro Atletico de Luanda. Na mchezaji mwingine katika eneo hilo la katikati huyu ni Mohamed Damaro Kamara ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 1, 2002 akiwa na umri wa miaka 22, raia wa Guinea, akipiga katika klabu ya Hafia Football Club, akicheza pia nafasi tatu tofauti uwanjani kama defensive midfielder, yani kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na beki wa kati, akicheza vilabu viwili tu katika maisha yake ya soka ambapo ni Milo Football Club pamoja na Hafia Football Club. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye naye anakwenda kuchukua nafasi ya mtu ndani ya kikosi cha Simba, hili ni beki la kutisha kutoka ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas, anaitwa Anthony Tra Bi Tra, na anaambiwa Simba wako serious kukamilisha dili la beki huyo ili kuziba pengo la Henock Inonga Baka. Na nikumbushe tu beki hili pia asimamiwa na wakala ambaye anawasimamia Aziz Ki wa klabu ya Yanga, Yao Yao Pacome pamoja na Gwede wote wa kikosi cha Yanga. Huku beki hili mzaliwa wa Disemba 27, 1998, raia wa Cote d'Ivoire yani Ivory Coast, akicheza nafasi hiyo ya beki wa kati. Amecheza klabu ya FC Foix ya pale nchini Ufaransa, lakini kwa sasa anaipiga ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025, huyu ni Derrick Foju ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 21, 2002, ana umri wa miaka 21, akipiga katika ligi ya Ghana na klabu ya Medeama, yeye akicheza nafasi ya winga ya kulia na ana thamani ya euro 125,000 kwa sasa sokoni, na wanaambiwa deal done almost kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye rada za kujiunga na kikosi cha Simba ni Semakula. Huyu ni Kenneth Semakula ambaye yeye ni Mganda, mzaliwa Novemba 14, 2002, akiwa na umri wa miaka 21, akipiga katika klabu ya Sports Club Villa Kampala ya pale pale nchini Uganda, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mkabaji, beki wa kati pamoja na beki wa kulia, lakini pia akipita vilabu vya Busoga United, Bilikobulu Football Club, Sports Club Kampala Villa. Lakini pia ukiachana huyo, katika eneo la ushambuliaji, klabu ya Simba inatajwa kumwinda Steven Mukwala anayekipiga katika ligi ya Ghana na klabu ya Asante Kotoko ambaye yeye ni mzaliwa wa Juli 15, 1999 akiwa na umri wa miaka 26 akicheza nafasi ya ushambuliaji, lakini pia ana thamani za euro 175,000 sokoni, akipita vilabu vya Vipers Sports Club, Aruni Sports Club pamoja na URA zote na pale pale nchini Uganda, lakini kwa sasa akipiga ndani ya kikosi cha Asante Kotoko. Lakini pia vipi kuhusu Maarufu Ticha K ambaye yeye ni mzaliwa wa Disemba 15, 1995, ana umri wa miaka 28, raia wa Togo, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, winga ya kushoto pamoja na second striker, akipita katika vilabu vya GBTK Football Club ya pale nchini Togo, lakini pia ASKO ya Kara ya pale Togo, bila kusahau AC Vita Club ya nchini DRC Congo, Singida Fountain Gate pamoja na Hefu Sports Club ambayo kwa sasa inaitwa Singida Black Leopards. Bana, hao ndio wachezaji wote ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba, lakini pia wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba. Asante kwa kuwa nasi na usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.